Ili lingekuwa wigi kwa namna ulivyokuwa warukaruka lingeshatoka.
Ah, nishamtupia Chama tayari. Tayari ishafika Kigoma tayari siku nyingi. Yaani katika siku ambayo na furaha ni leo. Nilimkosa pale Meja Isamuhyo, lakini walima dhabibu tu jamani wamenifurahisha. Tena timu ndogo kabisa ambao wanalima dhabibu wamenifurahisha sana. Yaani sikutarajia kwa kweli.
Ulitarajia ili litokee?
Kwa kweli mpira ni I say. Yaani mpira sio kitu cha kuamini kabisa. Kwa sababu wakati natoka nyumbani na kuja hapa nilijua kabisa Yanga wanashinda. Nilijua kabisa wanapata pointi 3, lakini sikutegemea kama Dodoma Jiji anaweza kunifurahisha kiasi hichi.
Leo ukiachana na matokeo ambayo yashapatikana, wakati mechi inaendelea, nini hasa kilikufurahisha zaidi?
Kwanza mtu wa kwanza ambaye alinifurahisha kwenye mechi ambayo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ile goli tu kwanza alivyojitahidi kunifungia ndio mtu wa kwanza amenifurahisha kusema kweli.
Yaani kwamba
Bakari Nondo Mwamnyeto ndio mtu wa kwanza alinifurahisha leo. Kwanza kuniharibia clean sheet ya Diarra, kuniharibia clean sheet ya Diarra kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye najua kwamba hawezi kuharibia clean sheet ya aina yoyote na mtu yoyote.
lego ile alikufungia lile
Nikajua sasa hapa cha kwanza hata kama Yanga angeshinda, nikasema leo Diarra karibu clean sheet yake. Ndio kitu ambacho kilichonifurahisha. Afu kizuri zaidi ni kocha wa Dodoma Jiji alifanya hesabu yake, hesabu yake kai imemlipa. Kitendo cha kumuingiza Dickson Ambundo Kapahe na Waziro Junior, nikajua kabisa hapa kazi na kufanyika kwa sababu ni vijana wa kazi, wanafanya kazi nzuri kwenye mpira wetu, wanapambana vizuri na wamejitahidi na mpaka wamepata matokeo ya alama 3.
Dickson Ambundo na Waziri Junior. Huko nyuma pointi 2 dhidi ya Young Africans. Unaziona hizo pointi Yanga akienda kudondosha dhidi ya nani?
Yaani hapa kidogo hata kidogo naweza nikampigia magoti akanisaidia ni JKT na Yanga. Azam sina imani naye sana.
Kwa nini?
Lakini Yanga nani Azam hapana. Yaani Azam bwana, ni timu ambayo unaweza ukaenda matumaini ukajitosheleza kabisa ukasema leo Azam aenda kunipa mechi tafu na Yanga, lakini mwisho siku vitu unavyotegemea ni viwili. Mtu ambaye namtegemea kidogo akanipa pointi labda ni TRA na JKT na Mashujaa ambaye ana mechi yake Yanga anaenda kupiga pale Kigoma.
Unatarajia Dodoma Jiji pengine alikuwa kwenye matarajio ya kumdondoshesha.
Katika listi zetu zote kucheza mechi za Yanga, Dodoma Jiji hatukuiweka. Hatukuiweka kabisa.
Amewa surprise.
Yaani ametufanyia bonge la surprise. Hatukuiweka kabisa, huwezi amini. Hatukuiweka. Tuliweka mechi 3 tu kwamba tuzicheza. Yaani kwa sababu wanacheza za kwetu na sisi tunacheza za kwao.
Ambazo hizo mechi tatu zilikuwa na nani?
Ni tuingie Mashujaa na TRA na JKT. Lakini bahati nzuri Dodoma Jiji wametupunguzia. Gepu ilikuwa ni gepu ya alama 5. Sasa hivi zimebakia alama 2. Hizi 2. Umenielewa? Lakini na matumaini yangu tu ni mazuri kwamba tunaenda kufanya vizuri. Alama nyingi sio nyingi sana. Yaani sasa hivi nataka tu niwaambie kwamba viongozi wa Yanga na benchi lake la ufundi wanapumulia oxygen kwa sababu wanajua kabisa kikosi cha Simba cha msimu huu 2025 kuja 2026 ni kikosi bora kabisa. Yaani tumesajili. Kwanza napongeza wa viongozi wangu wamesajili dirisha dogo, wamefanya vizuri usajili wao, wamepambana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Natumaini kuanzia kesho pale Singida, nani wapi, nani Kigoma, Lake Tanganyika patachimbika.
Unatamani ungekuwepo.
Natamani ningekuwepo kwa sababu majukumu ya kikazi hapa na pale nimeshindwa kuwepo. Lakini
Zimetokea nafasi mbili Msimbazi, Masalanga na Mwamnyeto, mnaenda na nani?
naenda na Masalanga.
Mbona umecheka?
Naenda na Masalanga. Anaenda na Masalanga. Naenda na Masalanga kwa sababu mtoto mleavo ndivyo akuavyo.
Kwa nini?
Kwa sababu gani nasema hivyo? Diarra karuhusu goli moja tu, tena ilikuwa ni bahati mbaya. Mwamnyeto kajifunga kwa sababu ya bahati mbaya. Ilikuwa Okoye apige juu litoke nje, lakini bahati mbaya. Lakini Diarra akafanyaje? Akakasirika akatoka nje. Wamemlea wenyewe Diarra. Acha waonyeshe kwamba mnavyonilea na mtafanyaje ndio nitakavyowadekea. Kwa sababu alitoka kwa sababu ameruhusu goli.
Unadhani kwa nini Diarra alitoka?
Diarra hapendi kufungwa. Diarra hapendi kufungwa. Diarra hapendi kuruhusu magoli. Hakuna golikipa anapenda kufungwa, lakini Diarra ni golikipa Tanzania kwetu asiyependa kuruhusu magoli kufungwa. Ilikuwa ni mistake ya bahati mbaya yeye na Mwamnyeto katika kuokoa kwake akapiga goli Kenya, lakini akatoka akawa anakasirika anaongea. Lakini nataka tu niwaambie viongozi wa Yanga jinsi wanavyoendelea kumlea Diarra, kuna siku yeye ndo ataenda kuidhamini timu ya Yanga, yeye ndo atakuwa mdhamini wa Yanga kwa sababu wanavyomlea na jinsi anavyoenda na yale maisha yake sio vizuri kwa mpira wetu wa Tanzania.
Umemwona kijana Starboy Allan Okello ambaye wanamkompea na Clatous Chota Chama.
Nakumbuka mechi ya juzi pale Isamuhyo nilipiga interview nikasema nataka nimzalie Chama mtoto. Aniachie kumbukumbu. Ya, nilipiga
Subiri tende taratibu. Umesema?
pale Isamuhyo, nilipiga interview moja nikasema nataka nimzalie Chama mtoto. Tusimfananishe Chama. Yaani Okello na Chama ni vitu vile tofauti. Ni vitu, yani ni maji. Yani tuseme, yani tofauti kabisa. Yani sasa unachota maji baharini, yani unachota maji kwenye kisima na kumwaga baharini. Okello na Chama ni vitu tofauti. Chama tabaki kuwa Chama Mwamba Lusaka, afu na Okello tabaki kuwa Okello. Yani vitu tofauti.
Chama ni fundi wa mpira Tanzania.
Na upo tayari kumbless mtoto?
Nilishamwambia na bado nipo tayari. Atakaporudi Kigoma tutakutana naye. Yaani mimi Chama nitamzalia mtoto kwa sababu nina imani mtoto atakayeniachia Chama Tanzania atakuwa na kipaji kikubwa sana.
Atakuja kuikomboa
Kabisa kabisa Taifa Stars. Nataka niwachie kipaji na Chama.
Basi kila la heri kuelekea michezo inayofuata.
Nataka tu niwaambie mashabiki wa Simba jamani, kesho tunacheza pale Lake Tanganyika, ambao walienda kabisa kwenda kuunga timu yetu mkono waendelee kuisupport. Ambao tumebaki hapa tuangie kwenye mabanda ya kuisupport kwenye vingamuzi vyetu vya Azam TV. Lakini kesho nguo zitachanika, nyasi zitachimbika. Julio tunataka pointi 3. Kasema hawajui wachezaji wa Simba, hamjui kocha wa Simba, hamjui hata jina.
Amesema nyie wa kawaida.
Na akasema sisi ni wa kawaida, akasema Young Africa ndio timu ambayo anaijua na ndio inaongoza ligi. Sasa tunataka tumwambie Julio kwamba hivi yeye ni mtoto mdogo kwetu. Pale atakutana Mwamba Lusaka, atakutana na Libasi again, atakutana na Aura, atakutana beki kitasa kabisa Lushain Drake. Kwa sababu tunamtumia ujumbe kwamba hakuna yoyote atakayekatiza mbele ya wale mabeki. Kuna Ture beki ambaye anaitumia akili kuliko hata miguu yake. Ni hayo tu. Kesho tunahitaji alama 3 wekundu wa Msimbazi ili kupunguza gepo ambayo Dodoma Jiji wametusaidia kupunguza. Asante.